Na kwingineko ni kwamba kufuatia hatua ya serikali ya kuwapokonya bunduki maaskari wa akiba nchini, wakuu wa usalama katika kaunti ya Turkana wanataka wezi wa mifugo maarufu kama Ngoroko ambao bado wanamiliki silaha haramu katika kaunti ya Turkana na Pokot wasalimishe bunduki kwa hiari, la sivyo wachukuliwe hatua za kisheria. Mwanahabari wetu Cheboit Emmanuel anatuarifu kwa kina.
Mwezi mmoja tu baada ya serikali kuchukua bunduki zote za serikali zilizokuwa zinamilikiwa na KPR, wezi wa mifugo katika kaunti ya Turkana na Pokot Magharibi wamepewa tahadhari.
Na ningependa kutoa onyo kwa wale ambao wanamiliki bunduki haramu, warudishe kwa polisi, kwa sababu saa hii hakuna KPR ako na bunduki. Kwa hivyo tukiona mtu yeyote msituni ambaye ana bunduki, hiyo ni bunduki haramu na tutaiendea.
Wakiongea katika eneo la Kotaruk, eneo bunge la Loima, katika mkutano uliowaleta pamoja wafugaji kutoka kaunti hizi, Charles Mbulisia, naibu kamishna wa kaunti ya Turkana, amesema bunduki zote zilizoko mikononi mwa wafugaji ni haramu hadi zisajiliwe.
Watu wakae kwa amani, wazee waongee na vijana yao. Kama kijana anatoka amuulize unaenda wapi na umekuwa siku ngapi nje, ulikuwa unafanya nini?
Wizi wa mifugo umekuwa ukisababisha vifo na ukosefu wa maendeleo katika maeneo haya kwa muda mrefu sasa, na imebainika kuwa wale wanaotekeleza wizi huu hushirikiana na viongozi walioko madarakani kufanya uhalifu huu.
Because of corruption. Somebody going to steal from a neighbor and another neighbor again going deep into another area to steal a cow, to steal maybe one camel. That kind of game and activity should end. We need to resuscitate this. We need to bring it to an end, because immediately we bring this to an end, we will develop.
Paul Langat, naibu kamishna wa kaunti ya Pokot Kaskazini, ametaka amani idumu miongoni mwa jamii hizi ili serikali pamoja na washikadau wapate fursa ya kuleta maendeleo.
Tumepata ya kwamba kuna cartels, vijana kutoka Turkana na vijana kutoka Pokot wanaiba from either Pokot ama Turkana, alafu wanahusiana. So tunataka kutoa tahadhari ya kwamba wale wote ambao watapatikana wakifanya visa ya uhalifu ya uwizi ya mifugo watachukuliwa hatua ya kisheria.
Utovu wa usalama unaosababishwa na wizi wa mifugo na silaha haramu umetishia maeneo mengi ya Turkana kuendelea kwa sababu ya ukosefu wa miundo msingi kama shule, barabara na stima.
Mtu akiua mtu, sio tu atoe mbuzi 100 ama ng'ombe 10, huyo mtu anafungwa ndio aende serikali aweze kukabiliana naye, ndio abadilike katika jela.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Loima, kaunti ya Turkana.